Yanakuja kucheza nyumbani tena vile vile. Kwa hivyo pressure ya mechi iko kawaida, mchezaji yoyote, it doesn't matter. Pengine hata wakubwa wanaweza kuwa na pressure ya mechi kuliko wadogo. Kwa hivyo mimi nafikiri tujaribu kuhakikisha kwamba tunawasupport wale ambao ndio kwanza wanaanza kuja, na naamini mimi mchezaji yoyote, hata hao waliokuwa kwa zamani walianza kucheza mechi kama hizi na wakaweza kuimprove. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwa mimi naamini tuna kikosi kizuri chenye mchanganyiko wa watoto wengi kwa sasa.
Thank you. Next question.
Asante, naitwa Diana Songa natokea Mwananchi Communication. Swali langu kwa kocha ni tunakwenda kucheza CHAN, tunaianza kesho dhidi ya Burkina Faso. Na kauli mbiu kubwa iliyoko kwa sasa ni limekuja nyumbani na linatakiwa kubaki nyumbani. Watanzania wategemee nini kwenye mashindano haya, kocha?
Mimi nafikiri that is football. Na tuko kwenye mashindano na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunashinda hii mashindano. Nafikiri kama wachezaji, technical bench, nafikiri tuna focus kuhakikisha kwamba tunapata kushinda katika mashindano. Na ndio aim ya timu yoyote ambayo inashiriki mashindano ni kuhakikisha kwamba ina win trophy. Kwa hivyo tumejiandaa tangu tumeanza camp yetu, nafikiri tuna focus na sisi kauli mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda, kama ambavyo kauli mbiu ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunabaki nyumbani. Sisi kauli mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda haya mashindano. Kwa hivyo ni kutoa wasiwasi na niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba tunaenda kupambana, tunajua na kiu ya kushinda haya mashindano na sisi tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba haya mashindano tunashinda.
Next question. Yeah. That's here. Sorry.
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Mwalimu, una mechi dhidi ya Burkina Faso, mchezo wa ufunguzi. Burkina Faso ni mataifa ambayo hayajacheza dhidi ya Tanzania kwa muda mrefu. Tangu kama mwaka 2007 kama sikosei, dhidi ya Burkina Faso. Umejiandaaje, umefanya utafiti kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba mchezo wa kwanza unapata matokeo ya ushindi, lakini vile vile uwepo wa baadhi ya wachezaji kutoka Burkina Faso kwenye ligi ya Tanzania unaweza ukakupa angalau picha ni namna gani unavyoenda kucheza na Burkina Faso? Asante.
Kwanza ndio kuweka sawa. Burkina Faso walikuwa kwenye Kombe la Mapinduzi Zanzibar kule nafikiri, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sio? Mimi nafikiri sasa hivi tumekuwa wakubwa kiasi fulani, sio? Tumecheza mashindano mengi katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma na tumekuwa tuna improve step by step. Kwa hivyo mimi naamini tuna kikosi cha kucheza na mtu yoyote wakati wowote kwa sasa. Kwa hivyo tunajua tuna mechi ngumu na mimi naziheshimu timu zote ambazo ziko kwenye group letu. Ikiwamo Burkina Faso ambayo tunaanza nao kesho. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu tunacheza mechi ambayo ni tunacheza nyumbani. Tutakuwa tunacheza kwa pressure kidogo kwa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini ni kutoa wasiwasi. Nafikiri tuna uwezo wa kucheza na mtu yoyote wakati popote pale kwa sasa, kwa aina ya wachezaji ambao tunao. Kwa hivyo tumejihakikisha kwamba au tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo mechi kadri ambavyo inawezekana. Na acha tuangalie dakika 90 zitasimama vipi kesho, lakini ningependa kuona unakuja na unaangalia mechi.
Thank you. Next question. Yeah.
Bonjour coach, Oumar Diaby, CAF TV. Ok. Coach, beaucoup d'observateurs pensent que la Tanzanie est favorite parce qu'elle joue à domicile et qu'elle aura le soutien du public. Mais il faut reconnaître que le Burkina Faso a plus de vécu que la Tanzanie dans cette compétition. 4 participations et 3 participations pour la Tanzanie. À noter que le Burkina a un match Amical de préparation battu le Maroc, sans oublier que pour se qualifier, ils ont renversé la Côte d'Ivoire. Est-ce que vous pensez pas que cet adversaire burkinabé peut être au-dessus de la Tanzanie? Merci.
Okay. The question from Umar. Tanzania is, of course, favorites of this competition because Tanzania is playing at home. But Burkina Faso is playing his fourth CHAN. They beat Ivory Coast to qualify. In the preparation, Burkina Faso beat Morocco also. Did you maybe, can you imagine or do you think that Burkina Faso can be a serious opponent for you in this game?
In English. Okay, you ask about seriousness. Yeah, definitely. I think I'm not looking what they done for the I think preparations game. So we are looking for Burkina Faso to play tomorrow. Even us, we got some games we played or we won. So for me, or for my players, just we are looking to play game tomorrow. And I think, like I said before, we lot of appreciate for all the group, our team included Burkina Faso. So we have followed Burkina Faso and we know how they are playing. So we preparation very well to play with them, and we respect them. Let's to see in 90 minutes what's going on.
Thank you. La réponse du coach, le Burkina est effectivement un adversaire sérieux. Je ne regarde pas ce qu'ils ont accompli derrière. Pour nous, joueurs et entraîneurs, nous allons jouer notre jeu. Nous nous sommes préparés pour ça. Nous avons observé le Burkina Faso. Beaucoup de respect pour tous les adversaires de notre groupe d'ailleurs. Nous allons jouer notre jeu et voir ce que ça va donner demain face au Burkina Faso. The next question.
My name is Salum Pilembo kutoka Africa Media Group Limited, Channel 10 na Magic FM. Coach, umezungumzia suala la pressure kwa sababu tuko nyumbani na ukiangalia timu yetu imebeba vijana wengi ambao hawajawahi kucheza mashindano makubwa na senior team. Wengi walicheza wakiwa na timu za vijana. Unafikiri ni kwa namna gani tunaweza kuipunguza hiyo pressure na kuhakikisha wanakwenda kutoa kile kitu chao kwa 100%, especially kwenye timu iliyo select kuna wachezaji ambao ni seniors. Wewe kama mwalimu na wao kama senior players watahakikisha vipi wanaweza kuwasaidia wachezaji wenu vijana ili kutoa kitu kikubwa kwenye mashindano licha ya kuwa kuna pressure kubwa na matamanio makubwa kutoka kwa Watanzania?
Okay, nafikiri ukizungumzia pressure ya mchezo na tofauti na pressure ya binadamu anayokuwa nayo, sio? Ni vitu viwili tofauti. Pressure ya mechi ipo, mchezaji yoyote hata amechua, hata Aishi anaweza kuwa na pressure ya mechi, ni kitu cha kawaida, lakini tulikuwa tunalijua hilo na tumeweza kuhakikisha kwamba tunaiondoa pressure hivi katika vikao vyetu ambavyo tunakaa tunajaribu kuzungumzia. Kitu pekee yake ambacho kimetusaidia kuondosha hiyo pressure pia kucheza mechi za kirafiki. Mechi ambazo tumecheza tumejaribu kuwapa nafasi na tumeonekana kwamba wameweza kuadapt vizuri zile mechi ambazo tumecheza, ni crucial games zile, kama utakuwa umeziangalia. Kwa hivyo nafikiri pressure kawaida ambayo ipo, so ile pressure ya kutisha kwa nini, lakini thanks God wameadapt haraka, kitu ambacho kinanipa nguvu kabisa. Most of the player ambao tuna player under 20 mle, lakini unahisi wamekuwa kama mature. Kwa hivyo ile pressure ambayo ipo ni ya kawaida, na mimi naamini kwamba mchezaji mpira yote anayo, lakini after 5-10 minutes inaondoka na inakuwa normal. Kwa hivyo tutaiadapt tu kadri ambavyo inawezekana, sio?
Thank you. Yeah, the lady.
Naitwa Latifa Anafi kutoka Mzenji TV. Swali langu.